Miongoni mwa taarifa iliyogusa vichwa vingi vya habari katika ulimwengu wa sekta ya usafiri wa anga siku ya Julai 24 mwaka 2024 ni inayohusu ajali ya ndege ya Saurya Airlines Bombardier CRJ-200 yenye namba ya usajili 9N-AME iliyoanguka mara tu baada ya kupaa ilipokuwa inaanza safari yake kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Tribhuvan huko Kathmandu nchini Nepal. Mamlaka za uwanja wa ndege zimethibitisha kuwa ndege hiyo ilikuwa na watu 19 ikiwa na marubani wawili na abiria 17 na karibia wote walikuwa ni wafanyakazi wa shirika hilo la ndege. Idadi ya vifo vilivyoripotiwa ni vifo 18 ambapo miongoni mwao ni rubani msaidizi yani co-pilot, mtoto mmoja na wengine 16 ni mainjinia kutoka idara ya ufundi wa shirika hilo la ndege. Rubani kiongozi wa ndege hiyo, Captain Manish Rashna Shakya, ndiye mtu pekee aliyenusurika na kupelekwa kwenye hospitali ya karibu ya Kathmandu Medical College yani KMC kwa matibabu zaidi. Ndege hiyo iliyokuwa inaelekea Pokhara, eneo maarufu kwa watalii, inasemekana ilikuwa inaenda kwenye matengenezo makubwa. Ndani yake ilikuwa imebeba wafanyakazi na mafundi wa ndege wa shirika hilo. Imeripotiwa kuwa mara baada ya kupaa majira ya saa 5 asubuhi siku ya Jumatano kutoka njia namba 2 ya uwanja huo wa Kathmandu, ndege ilipoteza mwelekeo na ikalalia upande wa kulia, bawa la kulia likiwa chini na kuendelea kushuka kwa kasi mpaka ilipogonga ardhi na kuanguka, kisha moto kulipuka huku ndege hiyo ikisambaratika. Chanzo cha ajali hiyo bado kinachunguzwa. Timu za kukabiliana na hali ya dharura zilitumwa haraka katika eneo la tukio na kufanya zoezi la kuzima moto na uokoaji na kutoa miili ya abiria waliokuwa katika ndege hiyo. Familia za wahanga zilikusanyika katika uwanja wa ndege na hospitali za mitaa zikisubiri taarifa za wapendwa wao. Waziri Mkuu wa Nepal KP Sharma Oli ametuma salamu za rambirambi kwa familia za wahanga wa ajali hiyo na kutaka uchunguzi wa kina ufanyike kuhusu chanzo cha ajali hiyo. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Nepal CAAN imeanzisha uchunguzi wa tukio hilo kwa haraka, ambapo kamati ya watu watano imeundwa kuendesha uchunguzi huo huku ikipewa siku 45 kukamilisha na kuwasilisha ripoti ya uchunguzi wa ajali hiyo. Uchunguzi unatazamiwa kuangazia kumbukumbu za matengenezo ya ndege, leseni na mafunzo ya rubani, taratibu za kiutawala na uongozi wa shirika, uongozaji ndege na mambo yanayohusiana na hali ya hewa wakati wa kupaa. Alhamis siku ya jana, mamlaka ya Nepal ilifanikiwa kupata vifaa viwili vilivyokuwa ndani ya ndege hiyo ambavyo ni Flight Data Recorder yani FDR na Cockpit Voice Recorder yani CVR, vifaa vinavyotambulika kwa kazi yake ya kuhifadhi taarifa za safari ya ndege na ni hatua kubwa katika uchunguzi itakayoweza kusaidia kutambua chanzo cha ajali hiyo. Rubani ambaye ni mtu pekee aliyenusurika katika ajali hiyo ameripotiwa kuwa anaendelea vyema kiafya katika hospitali aliyopelekwa nchini Nepal ya KMC. Na sasa tuangazie rekodi mbaya ya kiusalama katika sekta ya usafiri wa anga nchini Nepal. Sekta ya usafiri wa anga nchini Nepal imekuwa ikifanyiwa uchunguzi katika miaka ya hivi karibuni kutokana na mfululizo wa ajali za ndege na hofu iliyopo juu ya viwango vya usalama wa usafiri wa anga nchini humo. Changamoto kubwa inasemekana ni upungufu wa mafunzo ya wataalamu na mapungufu katika matengenezo ya ndege na pia hali ya kijiografia ya nchi hiyo. Miongoni mwa ajali kubwa za ndege zilizowahi kutokea nchini Nepal ni kama zifuatazo. Januari mwaka 2023, ndege ya shirika la Yeti Airlines ATR72 ilianguka wakati ikitua Pokhara na kuua watu wote 72 waliokuwemo ndani yake. Ajali hiyo iliripotiwa kuwa ajali mbaya zaidi kutokea duniani kwa mwaka huo. Mwaka 2018, takriban watu 49 walifariki katika ajali ya ndege ya Bangladesh iliyokuwa imebeba zaidi ya watu 70 pale ilipoanguka na kuwaka moto ikiwa inatua katika uwanja wa Kathmandu. Mwaka 1992, watu wote 167 waliokuwa ndani ya ndege ya Pakistan International Airlines walifariki wakati ndege hiyo ilipoanguka ikiwa inakaribia kutua katika uwanja wa ndege wa Kathmandu. Mapema mwaka 1992, ndege ya Thai Airways ilianguka karibu na uwanja wa ndege wa Kathmandu na kuua watu 113. Kutokana na mfululizo wa ajali na hali isiyoridhisha ya kiusalama nchini Nepal, mwaka 2013, Umoja wa Nchi za Ulaya ulipiga marufuku kwa ndege zote kutoka mashirika ya ndege ya Nepal kutumia viwanja vilivyopo katika nchi za umoja huo kwa sababu za kiusalama zaidi.
Wakati Nepal ikiomboleza vifo vya watu waliopoteza maisha katika ajali hii mbaya, suala linaloangaziwa zaidi kwa sasa ni kufichua chanzo cha ajali na namna ya kukabiliana na ajali kama hizo katika siku za usoni. Hivyo, ripoti ya uchunguzi wa ajali hii inasubiriwa ili iweze kutoa majibu ya nini kimesababisha ajali hii. 9N-AME ilikuwa ni miongoni mwa ndege tatu aina ya Bombardier CRJ-200 zinazomilikiwa na shirika la ndege la Saurya Airlines lililoanzishwa mwaka 2017. Kwa kutumia ndege hizo tatu, shirika hilo linafanya safari zake katika miji mitano ndani ya nchi ya Nepal. Ajali hii iliyotokea siku ya Jumatano mpaka sasa ndio ajali mbaya zaidi ya ndege kuliko zote duniani kwa mwaka 2024 na mpaka sasa ndiyo ajali mbaya zaidi ya ndege za aina hii ya CRJ-200 tokea kuundwa kwake. Hii ni Aviation Tanzania, jina langu ni Zena Kasim.